Naam, ikiwa ni siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka ni 2023, napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania, katika kukunyumbulia zile habari kuu katika kurasa za mbele mezani, na anza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba kina Mdee katiba mpya wazua jambo Chadema. Okay, hiyo ni kina Mdee katiba mpya wazua jambo Chadema. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako wameolewa lakini kama wapo single ni vipi? Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4 na wa 5. Huku nako katika habari ya kuhusu mume afichua siri ya maisha ya Mariamu. Huyo ni mume afichua kuhusu siri ya maisha ya Mariam. Ni huyo Mariam aliyejitolea kuweza kukumbatia mtoto wa njiti na kuweza kupewa tuzo pongezi na Mama Samia. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, na Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo hapo mezani, na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba mwanafunzi adaiwa kumuua mwalimu kwa kisu. Taarifa pia utaipata ukurasa wa 2. Kwenye ripoti maalum matumizi gesi yalivyookoa mamilioni shuleni. Okay, naam. Hapa anasema kwamba katika ukurasa wa 3 anasema tahadhari ulaji nyama, unywaji maziwa mabichi. Okay, hiyo ni tahadhari ambayo imeweza kutolewa kuhusu ulaji wa nyama na unywaji wa maziwa mabichi. Okay, naam. Huku nako Dr. Mipango yawekwa kuimarisha usafiri Tanzania na DRC. Hiyo ni mipango yawekwa kuimarisha usafiri Tanzania na DRC. Hiyo ni waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba amekutana na kufanya mazungumzo na waziri wa uchukuzi na mawasiliano ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Okay, naam, inapendeza. Katika marumbano ya bandari ya Mchefua Askofu. Ni marumbano kuhusu bandari ya Mchafua Askofu. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Naam, huko nako mkutano wa wakuu AU na Ematere kwa Tanzania. Okay, naam. Hapa sema kwamba mganga mbaroni madai ya wizi wa dawa na vifaa tiba. Okay, hiyo ni mganga awekwa mbaroni madai ya wizi wa dawa na vifaa tiba. Naam, Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Fernandes nahodha mpya rasmi Manchester United. Huku nako Simba wamesema tumesajili timu ya makombe. Okay, hiyo ni Simba Sports Club inasema wamesajili timu ya makombe. Au ukiangalia katika habari picha ni wachezaji wa Simba, Enoch Inonga kushoto ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior JR na Che Fondoh Malone wakiwa wamevaa jezi mpya za timu hiyo zilizozinduliwa rasmi katika kilele cha mlima Kilimanjaro mkoani Kilimanjaro hiyo siku ya jana. Okay, naam, kunako Yanga njooni, Yanga njooni tuenjoy. Hiyo ni Gamondi aidi mechi nzuri akivaa Kaizer Chiefs Mario Jux. Okay, naam. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele na lenyewe linatujuza kwamba Tabora, Katavi, Lindi za kisiri uchomaji misitu. Okay, naam. Huku nako Dr. Mpango ataka siasa za kistaarabu, apinga lugha zisizo na staha. Okay, naam. Hapa napo Samia hapa anasema kwamba Mchengerwa aomba wageni wa shughuli wasifichwe. Okay, hiyo ni Mchengerwa aomba wageni mashuhuri wasifichwe. Nao benki ya NBC kufadhili vijana 1000 vyuo vya ufundi. Okay.
Okay. Naam, habari leo tugeza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba MB Dogg aikataa amapiano, naye Morrison amkubali Skudu wa Dar es Salaam Yanga African. Hapa katika habari picha, huyo ni Gamondi asema njooni mpate raha. Okay, naam, hapa anasema kwamba Chama ngoma kibaruani kule Uturuki. Okay, huyo ni Chama naye ngoma kibaruani kule nchini Uturuki. Uhuru kweli daima katika kurasa zake za mbele inatujuza kwamba afisa mkongwe wa siasa aliyejitosa kuwapa mbinu za uongozi wanawake ni yupi imekuwa katika pia utaipata katika ukurasa wa 19. Hapa sema kwamba Rais Mwinyi aimiza utafiti sekta ya elimu. Rais Mwinyi aimiza utafiti sekta ya elimu. Hiyo ni ataka utafiti wa kina katika nyanja mbalimbali kutanua wigo. Hivyo asema mataifa makubwa yamepiga hatua baada ya kutumia fedha nyingi katika utafiti. Hivyo awasisitiza wazazi nchini kuwasomesha watoto elimu zote mbili. Okay, na Rais Mwinyi ahimiza utafiti sekta ya elimu. Na Chongolo kutikisa Arusha hii leo. Huyo ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo, leo anatarajiwa kufanya mkutano kule Arusha. Okay, naam. Hapa sema kwamba aliyefunga ndoa na mwanafunzi kitanzini. Huyo ni aliyefunga ndoa, huyo ni mkazi wa mtaa wa Majengo Busweru wilayani Ilemela jijini hapa. Ismaili Hamed mwenye umri wa miaka 29 ameshikiliwa na polisi kwa tuhuma za kumtorosha mwanafunzi na kufunga naye ndoa. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa pili wa gazeti lako hili hili. Hapa sema kwamba simulizi mwanamke aliyelea watoto njiti. Okay, naam, taarifa pia utaipata ukurasa wa 5 kuhusu simulizi huyu mwanamke aliyelea watoto wale walio wakupandikiza, ni watoto wa njiti. Naam, Uhuru kweli daima. Tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba wiki ya mwananchi kutikisa, Yanga kuanika silaha zake leo, wasanii kibao kukiwasha, Skudu atoa neno kuhusu jezi namba 6, Mayele kuwaaga wananchi. Okay, naam, hapa katika habari picha, huu ni uzi wa 2023 2024, ngoma Chama wageuka ruru kule Simba Sports Club. Okay, naam, hiyo inapendeza. Wamachinga sauti ya wanyonge katika kurasa zake za mbele imeanza nalo kwa kutujuza kwamba Kenya mbioni kusaini mkataba katika uwekezaji. Imo mikataba ya uwekezaji katika bandari zake. Zambia, DRC nazo zakimbilia uwekezaji wa UAE. Okay, naam, hiyo ni Kenya mbioni kusajili mkataba katika uwekezaji na Dubai. Okay, naam, huku nako TRC yatua Korea kukagua viwango vichwa vya treni SGR, huku ikielezwa vichwa hivyo vimetengenezwa kwa kuzingatia mazingira ya Tanzania. Okay, naam. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani ndo gazeti ambalo hapa mezani na lenyewe katika habari kuu linatujuza kwamba Mkameruni apewa miaka 2 Chama ngoma wakoleza mzuka kule kambini. Okay, naam, hapa semaje? Wiki ya mwananchi, Gamondi kufunga booster zote, Mkude kuwaumbua Simba Sports Club na Maxi kuwapima Kaizer Pumzi, Skudu kutesti Shibobo. Okay, naam, hiyo ni wiki ya wananchi ambapo bila kusahau tuna tetesi katika mitambo leo Jumamosi ni Manchester United versus Arsenal ambao mtanange utapigwa saa 5 kamili usiku.
Okay, naam, hayo ndio magazeti yaliyopita siku ya leo, siku ya Jumamosi, tarehe ikiwa ni 22 mwezi ni wa saba mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.